There are thousands of women like me across this country, women with courage, intelligence, integrity, discipline, and leadership potential. They have not only asking to be seen, they're asking to be heard, trained, protected, represented, and given opportunity to rise. We do not only secure gates, we protect families, business institutions, investments, communities, and our nation. When the women entrusted with protecting Kenya are themselves safe, respected, and empowered, our country becomes stronger and more secure. Wise stand ready to work with the government, PSRA, employers, and other stakeholders to ensure that the experience and perspective of women are reflected in the policies shaping Kenya private security sector. Your Excellency.
We need to move to a place where we recognize the career path. That today I enter as guard grade A, kesho napanda, napanda, and I can go all the way to being a director with a very clear career growth plan. Ndio watu waache kudharau our sector. Again, na ndugu zetu wametajia, one of the biggest problems we have with wages ni sheria hii inasema hivi, sheria hii inasema hivi. So you are told this by one hand and another one by another hand. And I'm not here to say that all security companies in this country are even compliant with the minimum wage. Hatuko hapa kudanganyana, si ndio? But leo lazima pia tukubaliane kwamba we can sit together and formulate a plan where we grow these wages. And we also have an issue with compliance where unajua saa ile umeacha vacuum, ukiacha mlango wazi hata kuku anatawala. So in terms of regulations and compliance, we also need that. But my humble request to my PS, who has been of incredible support to KEPSA and the Security Sector Board, is if we can have it in a graduated manner. Tuseme year 1 tutafanya hii na sisi wote tufanye, si ndio? Year 2 tusonge tufanye, so that economically, socially and otherwise we can absorb the cost of compliance. Tukisema tunafanya yote, si wadanganyi, 90% tutafunga duka. Tukifunga duka tutakula wapi? Si afadhali duka iendelee ikipanuka pole pole. The other issue is delayed payment by clients. And I know my people on this side, you relate to that pain. Naonanga ni kama kwa sababu kuna A, B, C, D, kuna kitu inaitwa S security inakuja huku chini. But even if you look, even if you are registering for something, wanaruka S wanaenda tourism. Is there agriculture without security? Is there health sector without security? Is there tourism without security? We are left out and we are the last to be paid. There are several times I've left my office and become a debt collector. Nakaa kwa ofisi ya client na namwambia sitoki bila payment. And we can go 6 months, 1 year, and we are not paid. The other issue is a harmonized curriculum. If we want to grow this sector, if we want to professionalize, lazima tukubali kwamba sisi lazima tutarudi shule. Na kwa saa hii tunapigana na vitu vingine ambavyo havieleweki kama zamani. The terrorist of 10 years ago is not the terrorist of today. Kweli ama uongo? And if you look at AI, people say AI is here to take our jobs. No. The people who use AI will take our jobs. So I'm asking, does our curriculum also include such things like the emerging threats we are facing?
Juzi kuna wenzetu wengine walikuwa wakijiuliza, na sisi kama private security, bwana mheshimiwa, utatualika lini State House?
Kwa sababu tumeona wengi wamekutembelea Bwana Mheshimiwa Rais, na leo we are very happy kwa sababu hata nasi tumealikwa kama watoto wako na wewe kama baba wa taifa, tunashukuru sana. Sir, on behalf of my colleagues and the rest, zamani hii kazi ya private security watu wengi walikuwa wanaichukua ni kama ile kazi duni, lakini leo hii ukiangalia umati ule ambao uko hapa inakuonyesha kwamba ni dhahiri kwamba kazi hii leo imechukuliwa kama kazi nyingine. Mtukufu Rais, I'm also happy to inform you that today, if you look at our job, most of us, we are able to take our children to school because of the good support we are getting from our management, top management of our companies. Our salaries have also improved a bit. Thank you, sir. And sir, I'm also happy to inform you that we are working very close with the police force. Just in case of anything, we are very close working with them. Mheshimiwa Rais, sitaki nichukue muda mrefu kwa sababu najua kuna wengi pia unahitaji kuongea, lakini nakupongeza, tunasema tuko nyuma yetu kama private security companies. Asanteni sana, Mungu awajalie.
There are thousands of women like me across this country, women with courage, intelligence, integrity, discipline, and leadership potential. They have not only asking to be seen, they're asking to be heard, trained, protected, represented, and given opportunity to rise. We do not only secure gates, we protect families, business institutions, investments, communities, and our nation. When the women entrusted with protecting Kenya are themselves safe, respected, and empowered, our country becomes stronger and more secure. WISE stand ready to work with the government, PSRA, employers, and other stakeholders to ensure that the experience and perspective of women are reflected in the policies shaping Kenya private security sector. Your Excellency, thank you granting security sector this important audience and for recognizing the contribution of the men and women who serve within it. May God bless you. May God bless Kenya. And may God bless all security officers.
Na unajua watu wakiwaona hapa wanafikiria kazi yenyu ile mnajua ni kufungua gate na kuandika number plate na majina. Lakini nyinyi mko na experience miaka nyingi. Mnajua CCTV monitoring, si ndio? Nyinyi ndio mnafanya access, si hizo, wasiseme kufungua gate, hiyo ni access control, si ndio? Na mambo nyingi ambayo mmejifunza kazini. Tungependa hiyo skill yenyu ikuwe recognized ili i-count kama qualification, mpate certificate. Ama na pia huyu madam mrembo ameongea mambo ya career progression, ni important sana. Ndio msistagnate. Leo ni siku yenyu na rais, na unajua mahali rais yuko hakuharibiki jambo. Ama unafikiria amewaita bure? Unafikiria amewaita bure? Si lazima amewafikiria, na akiwafikiria hajawaitia chai, anataka muongee mambo ya sekta yenyu na vile ata improve. Kwa hivyo tunasema tunamsupport, mnamsupport. Kuna rais mwingine mshaona Kenya kama yeye? Si huyu tulipewa na Mungu? Na wale wanajaribu watashangaa sana. Tumewapatia head start, waanze, waanze tu, tunawaangalia na macho.
Granting security sector this important audience and for recognizing the contribution of the men and women.
Kuja haraka haraka.
Hebu tumkaribishe na makofi.
And genuine pathways to leadership requiring gendering representation on recruitment
Nairobi County, Johnson Sakaja, member
opportunities. And sexual harassment, discrimination,
Hali. Nataka niite
and suitable uniforms and protective equipment promotion. At this juncture, because they fear dismissal and fair transfer, should have equal access to training in investigation. Complaints involve harassment, discrimination, and workplace. So, whether officers work under lawful, safe, and dignified. Conclusion, my professional journey reflects only secure gates. We protect families, business institutions, investments, and more secure. Wise stand ready.
Tumeona wengi wamekutembelea Bwana Mheshimiwa Rais, na leo we are. Sir, on behalf of my colleagues and the rest, our salaries have also improved a bit. Thank you, sir. And sir, I'm also happy to inform you that we are working very close with Mheshimiwa Rais, sitaki nichukue muda mrefu security companies. Asanteni sana, Mungu awajalie.
Asante sana. Nataka nimuite sasa.
Kwa vizuri wale ambao wamechukua hawa
The lowest bidder. Lakini tunasema hii haiendi namna hiyo. Kwa hivyo Bwana Rais, tuko very important na watu lazima waheshimiwe, maana.
Rais wetu. DJ, DJ, DJ. Weka mkono, weka mkono, weka mkono. Weka mkono, kila mtu nione. Twende. Mabega tu, mabega, mabega, mabega. DJ, DJ. Asante sana Your Excellency na karibu sana.
Mwenye macho haambiwi na mwenye
And wacha nianze kwa kusema asante Rais kwa kutuinvite leo, kwa sababu mnaweza fikiria employers wamezoea kuingia Ikulu. No, it is not. Also to represent the voice of employers. Number one is that this is a second.
Tumesaliwa kwa mambo mengi sana na kazi yetu tena, bawabu anashikwa tena. You are riding on empowerment. Kuna sako kati under US Embassy ambayo ilikuwa town. Tuna complement National Security Services, ndio? Mjue, sikia vizuri. Na pesa ya watchman hatutaki.
Tukisema tunafanya yote, si wadanganyi. Nine criminals are ahead of us. Utapata wezi wako, those thieves, those con people, wote tunawajua, lakini hatuna nafasi ya kunong'onezeana.
Makofi kwa Anet. Mheshimiwa Rais, niruhusu niite
NPS had said, this is another historic day once again, Mr. President. Today, at the first line of defense when come to matters security. In changamoto ni mingi na tayari imesemekana, sitaweza kurudia. And for the good job they do in terms of pay this in court. Through the good working relationship and consultation is the issue of the minimum wage. The issue of the told that majority of these people are not even enlisted in SHA by even the employer. Sawa sawa.
Si mnajua mahali tunaelekea? Na nyinyi muko tayari? Muko?
Najua kuna Mombasa, kuna Kisumu, kuna Trans Nzoia. Karibu. Hawa ndio network. Hii ndio network ya kufikia wananchi. Nilikuwa MP hata kabla nikuwe senator. When I was an MP, no. Irreducible thing, Your Excellency, ambao tunasema ya mawe watafanya nini na 10,000?
Tukiwa tutakuwa namna hiyo, hao wafanyikazi watasikia ya kwamba wanalindwa. Tuko very important. Hao watu lazima waheshimiwe, manake hao ni watu ambao wanafaa kuangaziwa sana. Tuwe na mwanya ya kulipa ama tupate nyumba pia, ndiposa
Wakipanga mshahara wanapanga mshahara. Mnasikia vizuri? Na pesa ya watchman hatutaki.
Ndio kusema the people seated before us today are the first line of defense.
Ngumi ni ngapi? Ngumi ni ngapi? Tuonyeshe rais, box ya rais, box ya rais. Mwenye sheria nilisukuma